Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Natumaini kila mtu anafahamu kwamba sifa njema hustahiki Mungu kokote pale alipo, kwa sababu duniani kila siku kunakuwa na vitu vingi sana vinatokea. Alafu siku zote sisi tuna msemo kwamba wajumbe hawauawi bwana, si kazi yetu, tumetumwa kitu kimoja tu, kuleta taarifa ili mradi ufahamu. Kwa nini mnatusakama wajumbe? Wajumbe hatuna ubaya bwana. Leo nimekuja kwa jamaa mmoja ambaye anafahamika kama Yogo. Kumbuka tu siku nyingi sana zimepita au miezi mingi sana imepita tulio kufanya interview na huyu jamaa. Kuna mengi sana alizungumza hasa kuhusu uhusiano wake na Whozu. Tukaona kuna scandal sasa hivi inaendelea kati ya Whozu pia vile vile Young Dee pamoja na mwanadada Tunda. Tukaona ili jambo hili kuna jamaa fulani akasema yeye bwana yeye kaka yake Whozu, na ukimwona tu kwa sura utasema yeye huyu Whozu mtupu. Tunataka tufahamu mengi sana kuhusu hii story, alafu utafahamu mengi ni kitu gani ambacho kinaendelea kutokana na hii story ambayo tumekuletea leo. Karibu. E bana, kama nilivyokuambia kwamba leo niko na jamaa ambaye anafahamika kama Yogo. Huyu jamaa pia ni mchekeshaji wa mtandaoni. Natumaini watu wengi sana wanaweza kuwa wanamuona, lakini ukiangalia hapo unaona copyright kabisa ya Whozu. Utatamani kujua mengi kutokana na hiki ambacho nimekifuata kukijua. Mambo vipi?
E bwana poa, mambo vipi?
Fresh kabisa. Bana, mimi nina issue tatu kwa mbili, nataka tuzungumze kama vijana. Bana, kuna skendo ambayo inaendelea kati ya Whozu, Tunda pamoja na Young Dee. Wewe kama mwanafamilia wa Whozu tayari hii issue ushaisikia?
Bwana sijaisikia hiyo issue, ni issue gani labda?
Yaani ukisikia kwamba wa nje wanapata udadavu inasemekana, lakini wewe ambaye upo ndani ya familia hujapata kidogo inakuwa ina question mark. Kuna issue ambayo inaendelea sasa hivi kwamba inasemekana Whozu amemfumania nani Young Dee na Tunda. Hii hali imekaaje? Wewe kama mwanafamilia unasema hujasikia kweli au unatuletea sisi yani mambo mengi?
E bwana hiyo sijaisikia kwa sababu ningekuwa nimeisikia ningeshaielezea hapa na ningeyatoa ya moyoni. Hebu nielezee wewe vizuri yani
Yaani inasemekana, tuzungumzie hapa wewe na Tunda, wewe na Whozu, mara mwisho kuzungumza ni lini?
Hatujazungumza muda mrefu sana.
Muda mrefu. Sasa wewe ndugu yako Whozu mjazungumza muda mrefu kivipi yani?
Tuache hayo mzee.
Fresh. Kuna post ambayo aliposti Young Dee ambayo ikionyesha simu yake imevunjwa au imevunjika. Ile post ulio.
Ya ile post nimeiona.
Na interview ambayo imefanyika kwenye media moja kubwa hapa Tanzania ambayo Young Dee alikuwa akizungumzia ile issue, umesikia?
Hapana, hiyo nani hiyo interview sijaiona, ila post niliiona pia, na nisiseme uongo, nika comment na nikasikitika sana.
Kwa upande wako wewe ni shabiki pia wa Whozu kama kaka yako, lakini pia vile vile ni niseme kama shabiki pia wa Young Dee, na tumeona Young Dee amekufollow kwenye page yake ya Instagram. Tuzungumzie kwenye page yako ya Instagram, tuzungumzie hapa. Una ukaribu sana na Young Dee huo?
Bwana tuyaache.
Amna, yani nakuuliza hivyo kwa sababu unajua kitu ambacho udadavu ukipewa unakuwa na maana. Inaweza kuwa unajua, lakini sisi tunatamani kujua. Kuna watu wengi sana hadhira huko wanataka kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Wa jamaa anakuwa anaficha.
Bwana mzee. Tuyaache siku nyingine.
Amna, nisikilize kwanza. Oi. Oi, anakimbia interview. Subiri. Oi, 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 oi. Bana, kama ulivyoona pale mwenzetu ametukimbia kwenye interview. Sasa sisi tunakaa na chuma lake ili hapa. Namaliza hivi kwa kukwambia kwamba kuna issue kubwa sana labda haufahamu, lakini iko hivyo. Inasemekana kwamba Tunda, Whozu na Young Dee kuna hitilafu moja ambayo hapa hii hitilafu inaonekana kama Tunda kuna kumsaliti jamaa Whozu. Inasemekana, lakini hii ni Gen X, mimi naitwa Chiwaga, na kukumbusha tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili upate stories na updates zote kutokea hapa hapa. Nifuate pale kwenye Instagram yangu natumia kama CWGTZ. Natumaini kwamba ukisubscribe pale, ukibonyeza alama ya kengele, mambo mengi sana yatakuwa yanaenda kwa wakati, lakini pia vile vile tutafanya sisi ku grow up kutoka hapa ambapo tupo kufika hapo ambapo wao wanapazungumzia sasa hivi. Na kukumbusha tena na tena, usisahau kusubscribe, utakuwa umetisha ile kile ubawise kabisa bana.
Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.